Ikaibuka swala kwamba hawakucheza na Ismailia ambayo tunaijua. Ilikuwaje? Yani inakuwaje vitu hivi vinakuja vinaibuka?
Wajua tupo kwenye ulimwengu ambao sehemu ya mitandao inatumika kama eneo la kuibua baadhi ya ajenda na mwisho wa siku zinasambaa kufika maeneo mbalimbali, kwa sababu wafuatiliaji wa mitandao ndio hao hao wanaoishi kwenye hii jamii. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza tukiri wazi, mitandao imekuwa ina nguvu kubwa sana, ina uwezo wa kuibua jambo na likafika sehemu ile ambayo wewe hata haukuitarajia. Yani inawezekana ukaweka chapisho lako ukaona wametazama watu 5,000, kumbe kwa kila mtu mmoja nyuma yake kuna watu hata milioni ambao wako nyuma yake. Kwa hiyo akizungumza anafikisha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kwanza tukubaliane nacho, na kwa sasa ndio kinafanya kazi. Kwa hiyo ilianzia kwenye mitandao, limeendelea kwenye mitandao na limejibiwa kwenye mitandao.
Kwa hiyo kumbe hii inaweza dalili zake zinaonekana, lakini pia usipoiwahi inaweza ikakomaa, na ikikomaa inaweza kapelekea kitu gani?
Kwa hiyo unaweza kuwa ndo kuna hiyo namba. Kwa hiyo mimi sijajikita sana kwenye kuamini au kutokuamini kwamba hawakucheza nao, lakini Simba wenyewe ndio wametoa taarifa, na taarifa ya taasisi ndio msimamo wa taasisi, yaani hakuna tofauti na hapo. Kwa hiyo wamethibitisha wao kwamba wamecheza na Ismailia. Kwa hiyo sisi kama wa sehemu ya walaji wa habari, maana yake ni jukumu sasa la kufuatilia, je, wamecheza nao? Ndio waliocheza nao, kwa sababu hata Ismailia wenyewe wamethibitisha. Kinachoonekana labda kuzua mjadala ni kwamba wako baadhi ya watu pia ambao wamejaribu kuandika. Mimi muda mwingine huwa sio kwamba hawajui au
Wakati mwingine ukweli wanaujua, ila tu wanataka kuchokoza, kuchangamsha mji.
yani kuna ile namna kwamba yani kwa kuna huko mtandaoni, yani kwa sababu ile ni kama nao ni kama ni kanchi kengine kale dunia nyingine, yani watu wana vitu vyao kule.
Au dunia nyingine, yani dunia nyingine.
Kwa hiyo itaniwia ugumu eti kuamini Haji Manara kweli haamini kama Simba wana uwezo wa kucheza mechi hiyo.
Haamini kwamba wamecheza.
Na ndio maana ukiangalia hata andiko lake jinsi alivyoliekaeka, yani kuna namna kautani, kuna namna yani huwezi ukaona
Anakuambia amecheza na mataxi driver kesho
yani huwezi ukaona kwamba anachokizungumza ni real. Kwa sababu gani? Yanga tu wenyewe wana uwezo wa kufanya hivyo. Yanga wana uwezo wa kucheza mechi mbili. Tena alivyowahi kuwa Simba, nimeona kuna kivideo sasa hivi inatembea anasema Simba ina uwezo wa kucheza mechi mbili. Sasa Ismailia si wamecheza juzi na jana. Yeye alisema Simba wanaweza kucheza mechi mbili kwa muda mmoja. Kama unakumbuka sawa sawa.
Yani nyingine inachezwa Uhuru, nyingine Uhuru.
Amani nyingine, moja Amani nyingine huo. Aliwahi kuzungumza hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu timu zina kikosi cha kutosha, na ukiangalia aina ya mechi waliocheza Simba na Ismailia sio ya kimashindano. Simba si wamewahi kucheza pia mechi mbili ndani ya, yani jana na leo tena za kimashindano. Walicheza Mapinduzi, kesho yake wakacheza na JS Saoura, kama utakumbuka vizuri, hatua ya makundi. Sawa sawa, mwaka 2019.
Nakumbuka vizuri.
Leo wanacheza Mapinduzi, kesho wana mechi. Liverpool wamewahi kucheza mechi mbili za kimashindano. Walicheza ilikuwa na walicheza kombe, walikuwa kwanza wana hii baada ya kuchukua Champions League walikuwa wakacheze klabu wa huko kwenye klabu bingwa ya dunia, walikuwa wana mchezo na jana yake ilibidi wacheze mechi. Kwa hiyo wakajigawa, ilikuwa nafikiri ni Capital One walicheza Liverpool mechi hizi. Sasa huko ni dunia, huko mbali. Hapa hapa Tanzania ishatokea 2019. Simba kacheza Mapinduzi leo, kesho ana mechi na JS Saoura. JS Saoura anapiga goli 3. Emmanuel Okwi anafanya balaa kwa Mkapa pale. Simba ile ya Uchebe walicheza mechi mbili.
Naikumbuka hiyo.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo ni kuchagua tu. Sasa hao walicheza mechi za kimashindano. Watu wanashindwa kucheza kwa sababu mechi ya kirafiki ambayo ni sehemu tena ya mechi ni sehemu pia ni sehemu ya kuboresha pia ya kikosi na kwa kuwa sio mechi ya kimashindano maana yake intensity yake
Yaani mechi ya kirafiki tu. Unaweza ukaga kosi bwana, wachezaji wangu muhimu siwatumie. Na ukiangalia kikosi cha kisafiri kipo pale pale.
nguvu yake sio kubwa. Na hapo hapo yani sasa kama mnatoka hapa yani mnaenda kucheza mechi katika uwanja wa mazoezi.
Na wachezaji kazi yao ni kucheza mpira.
Umeona? Kwa hiyo ni swala ambalo linawezekana, ni swala ambalo sioni kama kuna na Ahmed Ally ameongea vizuri. Nimependa alivyozungumza, amezungumza kwa sababu ya nukta ya kiufundi na ndio nilivutiwa zaidi.
Hajazungumza ile mihemko.
Kwa sababu alisema hivi, wale wametoka kucheza mechi. Unaelewa? Kwa hiyo wachezaji waliopata nafasi ya kucheza ile mechi, fitness yao, utimamu wao wa kimwili utakuwa upo juu. Kwa sababu sasa wamecheza mechi kwa hata joto lile Na ndio maana baada ya kucheza mechi, timu nyingi wakicheza mechi ile yenye intensity kubwa huwa kesho yake hawafanyi mazoezi, kwa sababu wale waliocheza mechi wapungue ile, yani ile joto lao lile lipungue, ili angalau wale wasiokuwa wamecheza wakikutana kwenye mazoezi kusiwe kuna gap kubwa la utimamu. Tofauti na leo ametoka kucheza, kesho ukaenda kuwafanyisha mazoezi labda wewe ya kupoza, na akiwa ya kupoza maana yake wale walio juu utawashusha na wale waliokuwa hawajapanda watashuka zaidi. Kwa hiyo kwa mechi ile ya jana imewasaidia wale ambao hawakupata mechi ya juzi wapande. Umeelewa? Kwa hiyo wakija labda leo wanaendelea na mazoezi, kuna sehemu kidogo wale waliocheza mechi ile walipumzika na hawa kuna kitu kimeongezeka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina mazingira hayo, lakini mwisho wa siku lazima tukubali huku kwenye mitandao kuna muda watu wanahitaji, kwa sababu hata baada ya hayo maandiko yako mengine mengi ambayo pia na watu wamepata nafasi ya kuandika watu na mwisho wa siku ndo mpira wenyewe huo, kwa sababu sasa hivi hakuna ligi, hakuna nini, kwa watu lazima wazungumze, yani wataibua tu hoja mbalimbali ili mradi kufanya nyakati ziweze kuendelea.